Mwanamuziki maarufu ambaye tumepokea taarifa zake ni kwamba amefariki kwa ajali ya ndege. Ndege ambazo ni helikopta ziligongana huko Brazil na akafariki dunia. Si yeye tu, kuna watu kama sita ambao walikuwepo humo pia wamefariki dunia, zilianguka vibaya sana na haikuwa rahisi kupona kwa mtu yoyote kwa namna ambavyo ajali ile ilikuwa ikionekana. Hapa namzungumzia Oliver Tree, amenukuliwa kwenye interview ambayo alishawahi kuifanya before kukutana na kifo kwamba mali zake zote hazitahusishwa ama hazitatakiwa kwenda kwenye watu wa familia yake kabisa. Na hili nadhani litatiliwa mkazo zaidi kwa sababu marehemu ameshasema hivyo, ni nani wa kupinga na yeye ndo mwenye mali. Lakini pia jamaa ni mtu ambaye ana kituo na anajaribu kuorganize wasanii, ameshafanikiwa kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwasaidia watu ambao hawajiwezi ama watoto yatima na watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo pesa zake nyingi ama utajiri wake wote utaenda huko, lakini kuna asilimia kadhaa ambayo yeye mwenyewe alihitaji akasema kwamba hii itasaidia kusomesha watoto wangu, lakini hawatatakiwa kumiliki chochote ama hata robo hata theluthi ya utajiri wake. Kwa hiyo utajiri wake kwa asilimia kubwa unakwenda kwenye kituo ambacho alikifungua na kinaendelea kufanya kazi, kinaendelea kuendelea na movement zake kama kawaida. Ndugu yeyote ama mtoto hatahusishwa kwenye ugawanywaji wa mali kabisa. Msanii gani mwingine ambaye alishawahi kutoa tamko kama hili? Tuandike hapo chini. Mimi naitwa Kim Vanilla, till next time, ilikuwa Entertainment Trending.